Yesu sadaka ya makofi ninapomleta mhubiri, mchungaji, mtu wa Mungu. Heshimu kile chombo chenye Mungu ameheshimu. Heshimu kile chombo chenye Mungu ameheshimu, na Mungu anaenda kutumikia maisha yako. Karibu sana. Karibu sana. Lord, we bless you. We thank you. We give you praise.
Hallelujah. Can we just lift up our hands before the Lord and tell him, Holy Spirit, I welcome you this morning. Father, thank you for the entrance of thy word brings forth light
Huleta mwangaza
and it gives understanding
na hutoa pia kuelewa
even to the simplest of minds.
hata kwa vitu vyepesi.
My heart is open this morning, Father,
Moyo wangu umefunguka asubuhi ya leo Baba,
to receive your word
kupokea neno lako
like a fertile soil,
kama mchanga ulio na rutuba,
like a good ground.
kama ardhi iliyo nzuri.
Father, I pray that it may bring forth
Baba, ninaomba ya kwamba ikalete
a hundredfold
mara 100
to the glory and praise of your mighty name.
kwa utukufu na sifa ya jina lako,
And in the name of Jesus, Lord, I pray and believe.
na kwa jina la Yesu Bwana naomba na kuamini.
Amen. Hallelujah.
Amina. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Can we appreciate the praise and worship team as they come?
Wapigie Bwana sifa na ibada wanapokuja katika jina la Yesu.
Can we give them a better clap?
Wapigie makofi mazuri.
Just in the same spirit, can we welcome the angel? Can we appreciate the angel of God in the house?
Katika hiyo roho tunakaribishe malaika katika nyumba.
A better clap for Reverend and Pastor Ann.
Makofi mazuri kwa kasisi na mama.
And now to the King of Kings who has enabled us to be in this church.
Na sasa kwa wafalme ambao amefanya tukae hapa.
Amen.
Amina.
Last but not least, let us appreciate yourself.
Ya mwisho tujikubalishe sisi wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
We can have our seats.
Naweza kuketi.
I'm happy to see an increase in the number of attendance today.
Nina furaha kuona watu wameongezeka leo.
Yesterday, I think this was about half of the number, half of the church.
Tulipokuja jana kulikuwa kama nusu ya kanisa,
But this morning, I am happy to see even a bigger number.
lakini asubuhi ya leo na furaha kuona hata nambari kubwa.
And I believe that the Lord will bless us together.
Na naamini Mungu atatubariki pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This is the day that the Lord has made,
Hii ni siku ambayo Mungu ameitengeneza,
and we rejoice and are glad upon it.
tutafurahia ndani yake.
Amina.
Amina.
Can you say, greet somebody on my behalf, tell them Pastor Linda has said hi.
Angalia mtu kando yako, mwambie Mchungaji Linda amesema hai
Na kama amenuna, kwenye mtumishi alisema, mwambie tuko katika uweponi wa Bwana.
katika uweponi wa Bwana.
Badi
Badilisha sura.
Unajua kwa kanisa siku mingi, there are days when you find there are people who don't even greet each other in the church.
Unajua siku nyingi kanisani utapata kuna siku watu wasalimiani kanisani.
If they see you standing in this place, they shift to the other place.
Wakikuona umesimamia upande huu wanasongea upande huu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to warn against that.
Nataka nitie tahadhari hiyo.
It is the seed of the enemy.
Ni mbegu ya adui.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Walk in love.
Tembea katika upendo.
Because the one that dwells is in you
Kwa sababu yule ambaye yuko ndani yako anafanya kazi ndani yako kupitia upendo.
works through you by love. Hallelujah.
Haleluya.
So I hope there is nobody who is not greeting somebody in this church.
Kwa hivyo natumaini kwamba hakuna mtu ambaye asalimii mwingine hapa kanisani.
Amen.
Amen.
This is the first day of March 2026,
Hii ni siku ya kwanza katika Machi 2026
and we are starting on a clean slate.
na tunaanza kwa njia inayofaa.
So we are saying yaliyopita si nini?
Si ndio ya leo.
Tunaganga nini? Ya sasa, si yajayo ya sasa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. There is also something that happens in churches called groupings.
Kuna kitu pia kinafanyika kanisani kinaitwa vikundi.
Amen.
Amen.
Group ya A, group ya B, group ya C. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hao ndio kusema. They are the influencers.
Hao ndio kusema.
They are the decision makers in the church.
Hao ndio wenye kuleta malengo kanisani.
They are the ones who decide if the worship was good or not good today.
Hao ndio wanaamua kama ibada ilikuwa njema ama haikuwa njema leo.
They are the ones who decide if the service, the sermon was powerful or not.
Hao ndio wanaamua kama mahubiri yalikuwa wenye nguvu ama la.
They know if pastor alivaa viatu mzuri ama hakuvaa viatu mzuri. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the working of the enemy.
Hiyo ni kazi ya adui.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Why?
Kwa nini?
The neck cannot tell the head, I can live without you.
Shingo haliwezi kuambia kichwa kwamba anaweza kuishi bila wewe.
The feet cannot tell the hands that I can live without you.
Miguu haiwezi kuiambia mikono anaweza kuishi bila wewe.
Your eyes cannot tell your mouth that I can survive without you.
Macho yako haiwezi kuambia mdomo wako kwamba anaweza kuishi kaa bila wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Every part of your body is important.
Kila sehemu ya mwili wako ni ya muhimu.
So it's every member of the body of Christ.
Kwa hivyo kila mmoja ambaye yuko katika mwili wa Kristo,
The reason why we are having those groupings
sababu inatufanya tuko na vikundi kama hivyo ama magawanyiko katika kanisa
or divisions in the church is because people have not identified their purpose in the house of God.
ni kwa sababu watu hawajafahamu kazi yao katika nyumba ya Mungu.
When you align yourself to your purpose
Unapoangaa katika nafasi yako
and serve God faithfully in that particular assignment,
na utumikie Mungu katika hiyo nafasi,
you will not have the time to judge someone.
hautakuwa na nafasi ya kuhukumu mtu,
Because even in your area, you will still also be still learning.
kwa sababu hata kwenye nafasi yako utakuwa unajifunza bado.
Amen.
Amen.
Even in preaching, even in singing, even in giving.
Hata katika kuhubiri, hata katika kuimba, hata katika kutoa.
Hallelujah.
Haleluya.
The graces are different, but they are unique.
Neema zipo tofauti, lakini ni za tofauti.
Hallelujah.
Amen.
All working together for the building of the body of Christ.
Wote tukiwa tunatembea pamoja kujenga mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
So nobody can set themselves aside
Kwa hivyo hakuna mtu wa kujitenga
and say that I am able to do all things by myself.
na kusema kwamba naweza kufanya kila kitu kwangu peke yangu.
And even if that was the case,
Na hata kama hiyo ndio ingekuwa ndio kesi,
your oil will run dry.
mafuta yako yatakauka.
Hallelujah.
Haleluya.
Your chest will burn.
Kifua chako kitachoka,
Because it has not been given to one person to do everything in the church.
kwa sababu haijapeanwa kwa mtu mmoja kufanya kazi yote kanisani.
Why am I speaking this way?
Kwa nini nasema hivi?
Because we have so many people coming to the church.
Kwa sababu tuna watu wengi ambao wanakuja kanisani.
And the reason why we do not see them bearing fruits
Sababu inayofanya hatuoni wakizaa matunda
is because they have not found something to serve the Lord within the house.
ni kwa sababu hawajapata kitu cha kufanya kanisani kwa Bwana.
They are among the masses in the church.
Wapo katikati ya umati kanisani,
And therein lies the troublemakers.
na hapo ndipo wanapokaa watu wa kusumbua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
As I'm standing here this morning,
Ninaposimama hapa siku ya leo,
I do not wish to be favorably disposed before you. Favorably disposed before you.
hatumainii kwamba mtamchukulia mtu wa kawaida wa chini.
I don't wish to please anyone.
Hatamani kumpendeza mtu yeyote.
My desire is to speak the heart of my Father,
Matamanio yake ni kuzungumza moyo wa Baba,
to speak the oracles of God,
kuzungumza matendo makubwa ya Mungu,
to speak the truth of the Word of God,
kuzungumza ukweli wa neno la Mungu.
so that even if you do not love me today,
Ndiyo, hata kama umpendi leo,
you will come out with something in the service
utatoka na kitu kutoka kwenye nyumba hii
and say, I need to address this issue,
na useme nahitaji kushughulikia jambo hili,
because the enemy has used it
kwa sababu shetani amekitumia
to frustrate the work of God in Deliverance Church Khumusalaba.
kuharibu kazi ya Mungu katika kanisa hili hapa Msalaba.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
For them that don't know me, my name is Pastor Linda Aliwa Mogoi.
Kwa wale ambao hawamjui, anaitwa Pastor Linda Aliwa.
I am from Muhoroni.
Ametokea Muhoroni,
I am married to one husband
ameoleka kwa mume mmoja, ana watoto wawili.
and I have two children. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Together we serve the Lord under the ministry of Bishop Vincent Ondiek
Pamoja wanamtumikia Mungu chini ya huduma ya Vincent Ondiek.
at Destiny Miracle Church,
Inaitwa Destiny Miracle Church,
where we serve the Lord together.
wanapotumikia Mungu pamoja.
I am an assistant bishop to him,
Yeye ni anasaidia katika ukasisi pale,
but also I do pastoral work.
lakini pia anafanya kazi ya uchungaji.
I'm also employed
Pia ameandikwa,
as a project manager.
anafanya kazi ya project manager,
That is my area of specialization.
ndio kazi yake haswa.
Amen.
Amen.
Reverend Timothy,
Reverend Timothy,
you know, there is a saying that goes
kuna msemo unaosema
that ministers of God who minister in Nyanza and parts of Western,
ya kwamba watumishi wa Mungu wanaofanya kazi Nyanza na sehemu za Western.
kama hauna Mungu hajakufanyia neema, hao watu hawajui kutumikia Mungu. Hallelujah.
Amen.
I hope you are not falling in that saying.
Natumaini kwamba ukai kwenye huo msemo.
I'm speaking in parables.
Nazungumza katika mafumbo.
Hallelujah.
Haleluya.
I hope you are not in that group of people who do not know how to work for the Lord.
Natumaini hauko katika kikundi hicho cha watu ambao hawamjui kutumikia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because in them you close your heavens.
Kwa sababu inamaanisha utafunga mbingu zako.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Look very cleanly in a church where people do not serve the Lord.
Angalia haswa mahali ambapo watu watumikii Mungu kanisani.
Most people remain very poor.
Hao watu wanasawia maskini sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Learn something from the ministers that the Lord brings forth before you.
Jifunze kitu kutoka kwa huduma ambao Mungu analeta kwenye njia yako.
I'm bringing forth greetings from Bishop.
Analeta salamu kutoka kwa Bishop.
I know most of you know him.
Anajua wengi wenu mnamjua.
And he said that I say hi to you, all of you.
Alisema awasalimie nyote.
Na amesema nawapenda sana.
Amen.
Have you received greetings from Bishop Vincent?
Umepokea salamu kutoka kwa kasisi,
Greetings from the church in Muhoroni.
salamu kutoka kanisa Muhoroni
Amen. And greetings from my family.
na salamu kutoka kwa familia yake.
I want to give caution to youths.
Anataka kupatia swali kwa vijana.
As I was praying last night and fell asleep,
Alipokuwa anaomba jana usiku na akalala,
I saw the spirit of lesbianism to the students who are in high school.
aliona roho ya wasichana kupendana kwa wasichana, wale wasichana ambao wako shuleni.
And I even saw where they are doing those ugly practices.
Akaona wanavyofanya hayo mambo yasiyofaa.
They are students in our midst.
Kuna wanafunzi katikati yetu, ni watoto wetu,
They are our children, but they are engaging in lesbianism.
lakini wanapendana wa kike kwa wa kike.
If by any chance you are here,
Kwa njia yoyote kama uko hapa,
because God had not shown me this when I was on the other side.
kwa sababu Mungu hakunionyesha hii nikiwa katika upande mwingine.
He speaks because there is a reason he speaks.
Anazungumza kwa sababu kuna kiini kwa nini anazungumza.
His words are not in vain.
Maneno yake si kwa bure.
If you're here and You're in school and you're a lady and you're involving yourself in lesbianism,
Kama uko hapa na uko shuleni na wewe ni mtoto wa kike na unapendana watoto wa kike kwa watoto wa kike, sikia sauti ya Bwana,
hear the voice of God and repent and turn back.
utubu na urejelee Mungu.
I saw what you do in school
Niliona unachokifanya shuleni
and it was disgusting.
na ilikuwa inaudhi sana.
You don't even know how you came into that.
Haujui hata ulivyoingia huko.
But before you destroy your life,
Lakini kabla uharibu maisha yako,
before the Lord completely gives you to that, because that is what it says in the book of Romans chapter 1,
kabla Mungu akupeane huko, kwa sababu inasema hivyo katika kitabu cha Warumi 1, ya kwamba hata kama walimjua Mungu
that although they knew God, they choose to ignore him.
waliamua kumpuuzilia.
That although you are born again and you're a church-going student or a child,
Hata kama inamaanisha kama hata kama umeokoka na unakwenda kanisani,
you have chosen to ignore the right teachings.
umeamulia kupuuzilia mafundisho yanayofaa,
And you've decided to take on the passions of the flesh.
ukaamua kuchukulia tamaa za mwili,
Before you destroy your life,
kabla uharibu maisha yako,
I'll call prayers.
nitaitishia maombi.
If you're here, and I know the Spirit of God does not lie,
Kama uko hapa na najua Roho wa Mungu hadanganyi,
your time for redemption has come.
wakati wako wa kukombolewa umefika.
And if you go back without coming for prayers,
Na ukirudi shuleni kabla ya kukujia maombi,
if you go back after this service without coming for prayers, even if it is not me, you may want to see Reverend Timothy later on,
ukirudi baada ya ibada hii, kabla ya kukujia maombi, hata kama sio yeye, unaweza taka kumwona mchungaji hapa
or any other minister of God.
ama mchungaji mtumishi mwingine yeyote.
Please do not go back to school
Usiende shuleni
with the same yoke on your neck.
na hiyo nira kwenye shingo yako.
How many students are here? By show of hand.
Wanafunzi wangapi wako hapa kwa kuonyesha kwa mikono?
Why are some of you not lifting up your hands?
Kwa nini wengine hawainui mikono yao?
Amen.
Amen.
Do not be ashamed. The Lord gave that message so that you get delivered from it.
Mungu alipeana ujumbe huo ili uweze kukombolewa kutokana nao.
It is happening.
Inafanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, we are living in the end times.
Unajua tunaishi katika siku za mwisho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And it is very important that we stress this issue of the end times that we are living in.
Na ni jambo la muhimu kwamba tuweze kutilia maanani kwamba tunaishi kwenye siku za mwisho,
Because men have the tendency of being forgetful
kwa sababu wanaume wana tabia ya kusahau sahau
of the times and the seasons where they are in.
ya masaa na majira ambayo wako ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
We're saying, we have been saying since I was born that Jesus is coming back soon.
Nasema kwamba tangu nilipozaliwa wamekuwa wakisema kwamba Yesu anarudi.
Jesus is coming back soon.
Yesu anarudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Today I am 30 years old.
Leo ana miaka 30.
Today I'm 40 years old.
Leo ana miaka 40.
Today I'm 60 years old.
Leo ana miaka 60.
I am still waiting for the coming of Jesus.
Bado anangojea kurejea kwa Yesu.
And you're saying, I am not seeing any Jesus coming.
Na unasema sijamuona Yesu yote akija.
When you read the book of Acts chapter 1, even the disciple asked, are you at this point going to restore the kingdom of Israel?
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, akamuuliza hata wakati huu utakuja kurejesha ufalme wa Israeli?
And Jesus replied to the disciples
Yesu akawajibu wale wanafunzi
that those times are only known by the Father.
ya kwamba majira haya na masaa yanajulikana tu na Baba,
But nobody has to give you any special sermon
lakini hakuna mtu ambaye anafaa kuwapa ishara ambazo ni za kisirisiri,
for you to realize that we live in the end times.
ili wewe ujue kwamba unaishi katika siku za mwisho.
We live in the perilous times that were prophesied in the Bible.
Tunaishi katika siku za mwisho zilizotabiriwa kwenye Biblia.
We live in the dark ages.
Tunaishi katika siku za giza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We live in these times where terrible things are happening.
Tunaishi katika siku hizi ambapo vitu vinafanyika vya ajabu.
4 months ago in our church,
Miezi 4 iliyopita kanisani kwetu
we only hear these things happening in news.
tumekuwa tukisikia tu vitu hivi vikifanyika katika matangazo.
A certain young woman
Msichana mdogo
lost the child of 4 months old.
alimpoteza mtoto wake wa miezi 4.
Somebody came and stole her child in her house.
Mtu alikuja akamwiba huyo mtoto maiti nyumbani kwake.
A child 4 months, a 4 months baby.
Yule mtoto maiti wa miezi 4.
Hallelujah.
Haleluya.
And you can see how that brought about a bad image of the church.
Unaweza ona ile ambayo vile ilivyoleta sura mbaya kwenye kanisa.
People talked about the church,
Watu walizungumza sana kuhusu kanisa,
that our church is eating up children.
ya kwamba kanisa letu linakula watoto.
Hallelujah.
Haleluya.
These are things we only hear happening in the news.
Hizi ni vitu tu tunavisikia vikifanyika kwenye matangazo,
But until it happens to somebody that you know,
lakini mpaka inavyofanyika kwa mtu unayejua,
they look like they are far-fetched stories.
ndio utaona sio vitu vya abunuwasi tu.
But the truth of the matter that these things are happening.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba vitu hivi vinafanyika.
And we went into prayers as a church.
Na tukaingia kwenye maombi kama kanisa.
That lady came to church and Bishop also prayed for her.
Yule binti akaja kanisani, kasisi akamwombea pia.
I am happy to report to you that 2 weeks ago that child was returned.
Nataka niwaambie kwa kufurahi kwamba baada ya mawiki mawili yule mtoto maiti alirejea.
After 4 months of disappearance, mtoto amerudishwa kama ako 8 months old.
Baada ya miezi 4 kupotea. Amen.
Those who know their God.
Wale wanaomjua Mungu wao.
A child who does not know how to speak.
Yule mtoto ambaye hajui kuzungumza,
A child who does not know how to defend herself.
mtoto ambaye hajui kujikinga,
The prayer that our bishop made, that whoever has taken that child,
yale maombi ambayo kasisi alitupeana ya kwamba yeyote ambaye amechukua yule mtoto,
may that child not give them peace.
yule mtoto asiwape amani.
Amen.
Amen.
And the people who talked bad about the church,
Na watu waliozungumza vibaya kuhusu kanisa, midomo yao ilifungwa.
their mouth was shut. What am I saying?
Nasemaje?
We live in dangerous times.
Tunaishi katika siku za hatari
We are truly living in the end times.
kabisa, tunaishi katika siku za mwisho.
Things are happening in darkness that we are not even aware of.
Vitu vinafanyika katika giza ambavyo vingine vyao hatuvijui.
But when you look at Christians,
Lakini unapoangalia Wakristo,
we live as if there is nothing happening.
tunaishi kana kwamba hakuna kitu kinachofanyika.
We live as if we are not in the end times.
Tunaishi kana kwamba hatupo katika siku za mwisho.
We are living in the comfort zone.
Tunaishi tukiwa tumekaa sawa.
Christians are powerless.
Wakristo hawana nguvu.
Christians are full of fear.
Wakristo wameogopa sana.
Christians are full of anxiety.
Wakristo wanatatanisho nyingi.
When you look at Christians, you do not see the hope of salvation.
Ukiwaangalia Wakristo hautaona tumaini ya wokovu.
The enemy is raising an army.
Adui anainua jeshi.
I said yesterday that the fastest rising religion is Islam.
Nilisema jana ya kwamba dini inayokuwa kwa haraka kwa kasi sana ni Uislamu.
And you want to know, why is Islam rising so fast?
Unataka kujua kwa nini Uislamu unakuwa kwa kasi sana?
That is a sign that we are in the end times.
Hiyo ni ishara ya kwamba tuko katika siku za mwisho.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That is why they are being advanced so fast.
Ndio maana wanakuwa kwa haraka sana.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because this world belongs to them.
Kwa sababu dunia hii, ulimwengu huu ni wao.
We are living in the dark ages.
Tunaishi katika siku za giza.
People are disappearing mysteriously.
Watu wanapotea kwa njia za kitatanisha.
People are killing each other carelessly.
Watu wanauana kwa kutojali.
A man killing the wife, a woman killing the children.
Mwanaume akimuua mke wake, mke wake naye anaua watoto.
And when you go back, you realize that they are actually Christians.
Ukirudia katika kutazama katika historia yao unapata ni Wakristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Most of the bad things are happening to people who are called Christians.
Vitu vibaya vingi vinafanyika kwa watu ambao wanaitwa Wakristo.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
We live in the end times, but we do not understand the things of the Spirit.
Tunaishi katika siku za mwisho, lakini hatuelewi vitu vya kiroho.
We go about our day
Tunaendea siku zetu
busy pursuing
Kwenye kazi ya kufanya vitu ambavyo ni vya kwetu
and not to what is happening in the spirit.
bila kutojali kinachofanyika katika ulimwengu wa kiroho.
And the manifestation we see when it is too late.
Na udhihirisho tunauona kama ni wakati wa mwisho.
We live in the end times.
Tunaishi katika siku za mwisho.
And the message I am preaching today, if you want to connect it to the message I preached yesterday in the evening,
Na ujumbe naohubiri leo, kama unataka kuunganisha na ujumbe niliohubiri jana jioni,
it still speaks about restoring the glory of God in the house.
bado nazungumzia kuhusu kurejesha utukufu wa Mungu katika maisha yako.
Restoring the glory of God in the house.
Kurejesha utukufu wa Mungu kanisani, nyumbani.
Because the church that the Christ is coming back for
Kwa sababu kanisa la Yesu anarudia ni kanisa tukufu.
is a glorious church. And yesterday I was able to show you why we need to walk in the right ways of God
Na jana niliweza kukuonyesha kwa nini tunafaa kutembea katika njia zinazofaa za Mungu
and the importance of us having a perfect heart towards God.
na umuhimu wa kuwa na moyo mkunjufu kwa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
That there are many people in the church
Ya kwamba kuna watu wengi kanisani
who are doing very many good things.
wanafanya vitu vingi vizuri,
Everything they're doing is right.
kila kitu wanachokifanya kiko sawa.
Hallelujah.
Haleluya.
Whatever they're doing is right.
Kila wanachokifanya kiko sawa,
They are doing the right things even in the house of God.
wanafanya vitu vizuri hata nyumbani kwa Mungu.
Hata ukiuliza Brother Oscar anafanya, he's doing so well in the church.
Amen. Anafanya vizuri kanisani.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
But there is a God
Lakini kuna
who sees beyond our service.
anayeona baada ya huduma yetu,
And he says that your heart is not perfect towards him.
na anasema mioyo yetu haipo nyoofu kwake.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That your heart is not perfect towards the Lord.
Ya kwamba moyo wako hauko sawa kulingana naye.
And I gave various examples of a people whose hearts are not perfect before the Lord.
Nikapeana mifano kadhaa ya watu ambao mioyo yao haipo safi mbele za Mungu.
We are giving sacrifices that are defiled before the Lord.
Tunatoa sadaka na zaka ambazo zimechafuliwa mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Defiled sacrifices.
Tunatoa sadaka ambazo ni chafu.
Our offerings before the Lord
Sadaka zetu mbele za Mungu
have traces of corruption.
zina chembe-chembe za uchafu.
Our offerings and sacrifices, they have traces
Sadaka zetu na zaka zetu zina chembe-chembe
of infections
ya vitu vya uchafu
by the world.
ya ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yet you give offerings and sacrifices.
Na bado unatoa sadaka zako na zaka zako.
And when I talk about offerings and sacrifices,
Ninapozungumzia kuhusu sadaka na zaka,
I'm not just speaking about the money or the things to support the church with.
azungumzii hela tu ama vitu vya kusaidia huduma.
It is the sacrifice of your heart.
Anazungumzia kuhusu kujitolea kwa moyo wako.
The business of the kingdom of my Father.
Biashara ya ufalme wa Mungu wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
It is not down in the outside.
Haifanyiki kwa uinje,
It starts from your heart towards going out.
inaanzia kwenye moyo ikiendelea nje.
Most people are starting it outside, inside.
Watu wengi wanaanzia kutoka nje kwenda ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God said, it is not the things that are outside that defiles you.
Na neno la Mungu linasema sio vitu vilivyo nje vinavyokutia unajisi.
Hallelujah. It is the things that come out of your heart.
Haleluya. Ni vitu vinavyotoka ndani ya moyo wako,
The intention and the motives of your thoughts.
malengo ya mioyo yetu,
The hidden intention of your service.
yale malengo ambayo yamefichika ndani ya mioyo yetu ya huduma yetu,
The hidden thoughts of your giving.
yale mawazo ambayo yamejificha nyuma ya kutoa kwako.
The Lord weighs out your motives
Mungu anatizama malengo yako
to decide if your offerings and sacrifices are acceptable.
kuamua kama sadaka zako na zaka zako zinakubalika.
Hallelujah.
Haleluya.
And indeed, you find that many people are found wanting before the eyes of the Lord.
Na kwa kabisa unapatikana kwamba watu wengi wanapatikana na makosa mbele ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something the word of God says.
Kuna kitu neno la Mungu linasema
In the book of Psalms chapter 84, verse 11. Can somebody raise it up?
Kitabu cha Zaburi 84.
Psalms 84 verse 11 says,
Zaburi 84:11 inasema,
For the Lord God sun and the shield.
kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao,
The Lord bestows favor and honor.
Bwana anatoa neema na utukufu,
No good thing does he withhold
hata wanyima kitu chema
from those who walk blamelessly before him.
hao waendao kwa ukamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord withholds no good thing.
Sema Bwana hata wanyima kitu chema.
He withholds no good promise.
Bwana hatashikilia neno jema.
He does not stop any good thing from flowing to you.
Hasimamishi kitu kizuri kisifike upande wako.
But in that scripture there is a caption.
Katika huo maandiko kuna kitu kimeshikiliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
There is a what?
Kuna
A caption.
msisitizo.
And that is what reconciles us to truth.
Na hicho ndicho kitu kinachotuweka sawa na ukweli.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
The scripture says, grace and truth came by Jesus Christ.
Biblia inasema ukweli na neema na ukweli ilikuja na Yesu Kristo.
And as we speak about receiving the promises of Christ,
Na tunavyozungumzia kuhusu kupokea maneno ya Yesu Kristo,
because we have received grace through Jesus,
kwa sababu tumeipokea neema kutoka kwa Yesu Kristo,
but there is something that is underlying in that word.
ya kwamba kuna kitu kimetiliwa mkazo katika neno hilo.
It's the living God.
Bwana asifiwe.
That he withholds no good thing
Ya kwamba Bwana hatashikilia kitu kizuri
from those who walk blamelessly before him.
kwa wale wanaotembea kwa ukamilifu mbele zake.
Have your way, Holy Spirit. Take this platform.
Chukua jukwaa hili.
Take this microphone, Holy Ghost.
Chukua hiki kipaza sauti, Roho Mtakatifu.
Prevail upon every heart.
Tawala katika kila moyo.
Thank you, Holy Ghost.
Asante Roho Mtakatifu.
Vindicate your word this morning.
Simamisha neno lako asubuhi ya leo.
We thank you because you're here.
Tunakushukuru kwa maana uko hapa.
We thank you because you are already speaking.
Tunakushukuru kwa sababu unazungumza tayari.
You're already releasing your force to the hearts.
Tayari unaachilia msukumo wako kwenye mioyo.
We give you praise.
Tunakupa utukufu.
We give you praise.
Tunakupa utukufu.
We are still in the place talking about restoring the glory of God.
Bado tuko hapa tunazungumza kuhusu kurejesha utukufu wa Mungu.
And yesterday I laid a foundation about walking right before the Lord.
Na jana niliekelea msingi kuhusu kutembea sawa mbele za Mungu.
It is not the desire or the will of God
Sio matamanio ya Mungu
to deny us good things,
kutunyima vitu vizuri,
but our walk has been found with spots.
lakini kutembea kwetu mbele za Mungu kumepatikana na madoadoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Today I want to speak to a particular group of people.
Leo nataka nizungumze na kundi fulani la watu.
It may not be for everyone,
Inaweza ikawa sio kila mmoja,
but I believe as a believer,
lakini naamini kama mwaminiwa,
all of us will have to go through what I'm going to share today in one place or another.
wote tutapitia mahali ambapo nataka nishiriki leo kwa njia moja au nyingine.
Mark chapter 10 verse 37.
Marko
10,
Marko
37.
10:37.
I will start with 35.
Ataanza na 35.
And I want us, as we read the word,
Nataka tunaposoma neno,
take your reflection, take yourself and find yourself in the scriptures we are sharing.
jichukue na ujiweke kwenye neno, ujipate uko wapi kwenye neno.
Find yourself in that scripture.
Jipate uko wapi kwenye neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Mark 10, verse 35.
Marko Mtakatifu 10:35.
Then James and John, the sons of Zebedee,
Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo
they came to him. The him is Jesus.
wakamwendea, walimwendea yeye ni Yesu.
Remember, these were the disciples of Jesus.
Kumbuka hao walikuwa wanafunzi wa Yesu.
And James and John were brothers from the same mother.
Yakobo na Yohana walikuwa ndugu wakitokea katika mama mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Then James and John, the sons of Zebedee, they came to Jesus and they said, Teacher, they said, we want you to do for us whatever we ask.
Kisha Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea Yesu wakamwambia, Mwalimu, wakasema, twataka utufanyie lolote tukuombalo.
Like many of us come in the place of prayer.
Kama wengi wetu tunavyokuja kwenye maombi.
Lord, I want you to do for me whatever I ask.
Bwana, nataka unifanyie chochote nitakachokuomba.
Hallelujah.
Haleluya.
They went to him and asked, we want you to do for us whatever we ask.
Walimwendea Yesu wakamwambia, tunataka utufanyie chochote nitakachokuomba.
Verse 36.
Mstari wa 36.
Jesus asked them, what do you want me to do for you?
Yesu akawauliza, mwataka niwafanyie nini?
They replied, let one of us
Wakamwambia, wacha mmoja wetu
sit at your right hand
aketi katika mkono wako wa kuume
and the other at your left in your glory.
na mwingine katika mkono wa kushoto katika utukufu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let one of us
Sawa, acha mmoja wetu
sit at your left hand
akae katika mkono wako wa kuume
and the other one sit at the right hand
na mwingine akae katika mkono wa kushoto katika utukufu wako.
in your glory. If that is your Bible, underline the word in your glory.
Kama hiyo ni Biblia yako, pigilia mstari neno katika utukufu wako,
Because we are speaking about restoring the glory of God.
kwa sababu nazungumzia kuhusu kurudisha utukufu wa Mungu,
And I'm going to show you one of the ways of how God brings forth his glory in your lives.
na nitakuonyesha mojawapo ya njia ambayo Mungu anatumia kurejesha utukufu katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
They had a serious request.
Wengine iliyokuwepo
They had a serious request.
walikuwa na ombi la kumaanisha.
Verse 38.
Mstari wa 38, Yesu akajibu,
Jesus responded, you don't know what you're asking.
hamjui mnaloliomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you drink the cup I drink?
Mwaweza kunywea kikombe nikinyweacho?
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus answered them, can you drink the cup I drink?
Yesu akawajibu, mnaweza kunywea kikombe nikinyweacho,
Or can you be baptized with the baptism I am baptized with?
au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
And look at these two answering so nicely.
Na angalia hawa wawili wanavyojibu kwa vizuri.
We can, they answered.
Tunaweza, walijibu.
And Jesus went and responded.
Yesu akaenda.
Aliwaambia sasa, you will drink the cup that I drink,
Yes. Kikombe ninyweacho mimi mtakinywea,
and you'll be baptized with the baptism I am baptized with.
na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa.
Hallelujah.
Amen.
But to sit at my right or left
Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume sio yangu kuwapa,
is not for me to grant. These places belong to those whom they have been prepared.
ila wao watapewa waliowekwa tayari.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are places.
Kwa hivyo kuna mahali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There are places that have been reserved for particular people
Kuna pahali pamewekwa kwa sababu ya watu fulani na Mungu
by God for the work of the church.
kwa kazi ya kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But therein you see, there is a cup,
Amen. Kuna kikombe, haleluya, cha kunywa kutoka kwake, Na pia kuna ubatizo ambao unafaa kubatizwa,
hallelujah, to drink from. And then there is a baptism to be baptized of, to walk in the glory of God.
kutembea katika utukufu wa Mungu.
Jesus did not refuse to give them what they wanted.
Yesu hakukataa kuwapa kile ambacho walitaka.
And he told them, you will drink of my cup,
Akawaambia, mtakunywa kutoka katika kikombe changu
and you will be baptized of the baptism I will be baptized with.
na mtabatizwa ubatizo nitakaobatizwa mimi.
It will interest you to know
Itakufurahisha kujua ya kwamba baadaye Yakobo, haleluya,
that later on, James, hallelujah, he drank from the cup.
alikunywa kutoka kwa kikombe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He was baptized into the baptism of Jesus.
Alibatizwa katika ule ubatizo wa Yesu.
If you know that James died,
Kama unajua vyema, unajua Yakobo alikufa,
he asked for it.
aliulizia,
They wanted glory.
walitaka utukufu.
Hey, today I want to speak to mature people.
Leo nataka kuzungumzia watu ambao wamekomaa, sizungumzii watoto.
I'm not talking to babies. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. It will interest you to know that their request was granted.
Itakufurahisha kujua ya kwamba maombi yao yaliweza kujibiwa.
John,
Yohana, yule aliyependwa zaidi,
the beloved, he received the cup of suffering.
alipokea kikombe cha mateso.
Hallelujah.
Haleluya,
Walipata vitu walitaka. Hallelujah.
haleluya.
John received the cup of suffering for the Lord.
Yohana alipokea kikombe cha mateso kwa sababu ya Mungu.
They wanted to appear in glory.
Walitaka kukaa katika utukufu.
James was beheaded.
Yakobo alikatwa kichwa, aliuawa.
He was killed. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By Herod.
Na Herode alibatizwa
He was baptized into the death of Jesus and to glory.
kwenye kifo cha Yesu kwa sababu ya utukufu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Do you like my teaching today?
Mnapenda mafundisho yangu leo?
I don't think you're going to like it.
Sipendi kama mtapenda mafundisho yangu,
Because I said I'm not going to give you milk. It's bones.
kwa sababu alisema hatawapa maziwa.
Hallelujah.
Haleluya, amen, amen.
Amen. Amen. For glory.
Kwa sababu ya utukufu, kwa sababu ya utukufu.
For glory. That scripture is reminding us that Jesus told them, as to who will sit on my left or on my right,
Hayo maandiko yanatukumbusha ya kwamba Yesu aliwaambia, kwa atakayekaa katika mkono wangu wa kushoto au katika mkono wangu wa kulia,
those places have been reserved.
hiyo nafasi ishawetengwa.
Those places have been reserved
Nafasi hizo zimetengwa
for people that God only knows.
kwa watu ambao Mungu tu anawajua.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. He says in verse 40, part B,
Anasema katika mstari wa 40
these places belong to those whom they have been prepared for.
ya kwamba mahali hapa pametengwa kwa watu ambao wamechaguliwa,
It is not for everyone.
sio kwa sababu ya kila mtu,
But there are places that are in Christ in glory.
lakini kuna mahali ambapo pako kwa Kristo katika utukufu.
Hallelujah.
Haleluya,
That have been preserved for a particular people.
ambapo amewekwa kwa sababu ya watu fulani,
But you can negotiate
lakini unaweza kunegotiate na uombe
and request, just like John and James.
kama Yohana na Yakobo walimwomba Mungu
They asked the Lord that they wanted to be with him in glory.
ya kwamba walitaka kuwa pamoja naye katika utukufu.
Amen.
Amen,
Amen.
amen.
But the Lord said, you don't know what you're asking.
Lakini Yesu akawaambia, hamjui mnakiomba nini.
But even if they did not know, it was granted to them.
Lakini hata kama hawakujua, ilipeanwa kwao,
They received it because they said yes.
walipokea kwa sababu walisema ndio.
And today I want to speak to you who has said yes to Jesus.
Na leo nazungumza na wewe ambaye unasema ndio,
To you who has said yes to Jesus
kwako ambaye unasema ndio kwa Yesu,
and yearning for God to work through you gloriously.
na unataka Yesu afanye kazi kupitia kwako kila mara.
Hallelujah.
Haleluya.
You are desiring for God
Unatamani
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
But going back to my preaching yesterday,
Lakini kurejelea mafundisho yangu jana,
the Lord is seeing you and He's saying yes to your plea.
Mungu anakuona na anasema ndio kwa maombi yako.
Amen.
Amen.
But there's a process.
Lakini kuna vitengo,
There's a baptism.
kuna ubatizo, kuna kikombe,
There's a cup. There's a cup of suffering.
kuna kikombe cha mateso, kuna nafasi,
There is an allocation. There is an allocation to that glorious calling.
kuna kazi ya kufanyia kwa sababu ya utukufu,
There is an allocation of grief.
kuna kazi ya kukaa katika uchungu,
There is an allocation of pain.
kuna kazi ya kulipia ya uchungu,
There is an allocation of suffering.
kuna kazi ya kulipia ya mateso,
There is an allocation of death
kuna kazi ya kulipia ambayo ni kifo
that you will have to be taken through to bring forth glory.
ambayo utaipitia ili ukatoe matunda, ukatoe utukufu.
Praise the living God. Hallelujah.
Haleluya.
The scripture says in Romans 12 verse 1.
Maandiko yanasema katika Warumi 12:1, tunapoenda
As we go to 12, to 2. Romans 12, 1 and 2.
Warumi 12:1
That you offer yourselves as living sacrifices.
ya kwamba mtoe miili yenu kama dhabihu zilizo hai.
Hallelujah.
Haleluya.
That you offer yourselves
Ya kwamba mtoe miili yenu
as living what? Sacrifices.
kama dhabihu inayoishi
Holy and pleasing
ambayo ni takatifu ya kumpendeza kwa Bwana.
to the Lord. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Romans 12.
Warumi 12
Therefore I urge you, brothers,
sema, kwa hiyo ndugu zangu nawasihi
on account of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices,
kwa rehema za Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, inayompendeza Mungu.
holy and pleasing to God, which is your spiritual service of worship.
Hii ambayo ndio ibada inayompendeza ya Mungu.
This offering your body as a sacrifice.
Hii sadaka unayoiambia utoe kama sadaka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not for babies.
Sio kwa watoto,
Because this brings forth a holy and a pleasing sacrifice unto God.
kwa sababu hii inatoa sadaka iliyo takatifu na inayompendeza Mungu.
And I was teaching yesterday that some of the sacrifices that we offer,
Na nilivyokuwa nafundisha jana, kulingana na zile dhabihu tunazozitoa, Bwana asifiwe,
praise the living God, they are defiled before the Lord.
ni dhabihu ambazo tayari zimetiwa uchafu mbele za Mungu.
God is seeing your desire.
Mungu anaona tamanio la moyo wako
And he's saying, Pastor Ann, I am happy with what you want.
na anasema, mchungaji Ann, ninafurahia na kile ambacho unakitaka
And I am willing to give it to you.
na ninatamanishwa kukupatia, lakini kuna nafasi, kuna vitu vya kufanya katika kupata utukufu.
But there is a process. And to glorification. We call them the trials of faith.
Tunaiita yale majaribio ya imani.
Hallelujah.
Haleluya.
The trials of your faith.
Tunaita majaribio ya imani.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I told you I have two children.
Niliwaambia kwamba na watoto wawili.
My life has been easy
Maisha yake yamekuwa rahisi
because I was walking in rebellion.
kwa sababu alikuwa anatembea katika kutotii.
Please see the statement I've said.
Anataka usikie vizuri anachokisema.
My life was smooth and easy.
Maisha yake yalikuwa mazuri na mepesi,
Even though I was born again,
hata kama alikuwa ameokoka.
my life was smooth and easy.
Maisha yake yalikuwa mazuri na mepesi.
Why?
Kwa nini?
I was walking in rebellion
Alikuwa anaishi katika kutotii kama mtoto wa Mungu.
as a child of God. When God started his work in me,
Wakati Mungu alipoianza kazi yake ndani yake,
he showed me great things that he wanted to do with my life.
alimwonyesha vitu vikubwa ambavyo alikuwa anataka kufanya na maisha yake.
And I was excited because I would go to him and tell me, use me.
Na nilikuwa na furaha sana kwa sababu alikuwa anakwenda kwa Mungu na kumwambia nitumie.
Father, take over my life.
Anamwambia Bwana, tawala maisha yangu.
I give myself to you.
Sema Bwana, najipeana kwako,
Do whatever you want with me.
fanya chochote utakacho na mimi.
And the Lord said, my daughter, you are praying right.
Na Mungu anasema binti yangu, naomba vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God had good plans for me and still has.
Mungu alikuwa na mipango mizuri na bado ana mipango mizuri.
But when I made a 350, 360 shift,
Lakini alivyogeuka
by the mercies and the grace of God,
kwa neema na rehema za Mungu.
hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
And I started living Romans 12 verse 1.
Haleluya. Na akaanza kuishi Warumi mlango 12:1.
The first thing that happened, I lost friends.
Cha kwanza kilichofanyika, alipoteza marafiki.
Hallelujah.
Haleluya.
The first thing that happened to me, I lost friends.
Cha kwanza kilichofanyika ni kwamba alipoteza marafiki.
The second thing, my family went, they stayed far from me.
Cha pili, familia yake ikajitenga naye.
Then I said, I have 2 children.
Akasema nina watoto wawili.
I wanted to have 2 more.
Alikuwa anataka kuwa na watoto wengine wawili zaidi.
So I tried.
Kwa hivyo akajaribu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
At the 6th month, that is the second trimester,
Katika mwezi wa 6 akiwa na ujauzito,
my child died in my womb. I was already a pastor.
mtoto wake akafa kwenye tumbo lake. Alikuwa tayari mchungaji.
I lost that baby.
Alipoteza yule mtoto.
But what I went through
Lakini kile alichopitia
to get that dead child out of my womb,
kumtoa yule mtoto maiti kwenye tumbo lake
it was the baptism of suffering and pain.
ilikuwa kubatizwa kwenye mateso na uchungu.
Now, people talked.
Watu walizungumza.
Pastor Timothy, you went out when I was saying about a child who was lost in our church.
Mchungaji, ulitoka nilipokuwa nazungumza kuhusu mtoto aliyepotea kanisani kwetu,
And we received a branding.
na tukapokea jina.
Our church was profiled.
Kanisa letu likapewa jina.
I lost that pregnancy.
Nilipoteza huo ujauzito,
And for that child to be removed at 6 months,
na ndio huyo mtoto atolewe ndani yangu kwa miezi 6.
it was not easy. I was dying.
Haikuwa rahisi, alikuwa anakufa.
2 years later,
Miaka 2 baadaye
I gained my strength.
akapokea nguvu tena,
And I said, I am going to try again.
akasema tajaribu tena.
I tried again.
Alijaribu tena.
Hallelujah.
Haleluya.
And I took 6 months.
Na pia miezi 6 akakimbizwa hospitalini.
I was rushed to the hospital. Nikakatwa operation. Hallelujah.
Amen.
I went through a terrible CS.
Alifanyiwa upasuaji wa kutisha sana.
The child came out alive.
Mtoto akatolewa mzima.
Akawekwa kwa incubator. Hallelujah.
Haleluya.
3 days, I was not able to see the child
Siku 3 hangeweza kumwona mtoto
because I was in stitches.
kwa sababu alikuwa ameshonwa.
On the third day, hallelujah, praise the Lord, I gained strength to go and see my baby in the nursery.
Siku ya 3, Bwana asifiwe. Amen. Akapokea nguvu ya kwenda kumwona mtoto wake katika kile chumba cha kushughulikia watoto.
Everybody was telling me how the child was doing well.
Kila mtu alikuwa ananiambia vile mtoto anavyofanya vyema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There's something with my microphone. Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
I've noted that the volume has just gone down. When I went to see my child, the first time I'm going to see my child face to face.
Alipokwenda kumwona ya kwanza,
Praise the Lord.
Bwana asifiwe,
I went and greeted my child. Akaleta miguu zake.
alienda akasalimia mtoto wake,
Akanisalimia. Venye alinisalimia akarudisha miguu zake. I went back because I was still walking like this. I did not carry the child.
akarudi kupumzika kwa sababu hangeweza kutembea vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
3 hours down the line, that baby died.
Masaa 3 baadaye mtoto huyo akafa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The tears that I cried,
Machozi aliyolia
for months I was weeping
kwa miezi kadhaa, alikuwa analia
for the shame upon my life.
kwa sababu ya hiyo aibu kwenye maisha yake.
I cried and my tears were going inside
Alikuwa analia na machozi yake alikuwa anaingia ndani yake,
because people were talking.
kwa sababu watu walikuwa wanazungumza,
And I was asking God questions I could not get answers.
na nilikuwa nauliza Mungu maswali ambayo hangepata majibu.
You know, this is the second time this thing is happening.
Unajua hii mara ya pili kitu hiki kinafanyika.
The first time it took us by surprise.
Mara ya kwanza ilikuwa kwa mshtuko.
Tukasema hiyo hatukujua.
Amen.
Kwa sababu ile tulifanyika sasa tunajua. We raised up prayer watches.
Waliinua maombi na waombezi.
People were praying for me in shifts.
Watu walikuwa wanamwombea katika viwango, katika masaa tofauti.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
At night, daytime, lunch hour, prayers were being made for me day and night in the church, in my house, everywhere.
Usiku, mchana, masaa ya chakula cha mchana, maombi yalikuwa yanafanywa kwa ajili yake kila mahali, kanisani mpaka nyumbani.
Even my family, where people were born again.
Hata kwenye familia yake kuna watu ambao waliokoka.
There are people God gave burden just to pray for me throughout.
Kuna watu Mungu alikuwa amepatia mzigo wa kumwombea kila saa.
During my pregnancy, the second pregnancy,
Katika ujauzito wake, katika ujauzito wa pili,
I had the grace to pray at night.
alikuwa na neema ya kuomba usiku.
I could pray for 4 hours straight.
Akiomba masaa 4 bila kukata.
I did everything right anyone could do.
Alifanya kila kitu vema mtu yeyote anaweza kufanya.
I did everything. I went to the best hospitals.
Alifanya kila kitu, akakwenda kwenye hospitali ambazo ni nzuri.
I was under the best, what do they call them? Hallelujah.
Haleluya.
Daktari wa mama wanaitwa nani? Huh? Gynos. Gynecology. Gynecologist, the best, Dr. Aga Khan.
Amen.
Hallelujah. Everything.
Kila kitu,
But it still turned out different.
lakini bado ilikuwa tofauti.
I had no answers to give to the church.
Hakuwa na majibu ya kuwapa kanisa.
I had no answer to give to my family, my children, my husband, nobody.
Hakuwa na majibu ya kuwapa watoto wake, familia yake, mume wake, hakuna mtu.
In my life, I felt there is nothing I did not do.
Kwenye maisha yake alihisi hakuna kitu hajafanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The second time, in that year, I lost my pregnancy in November.
Mara ya pili, katika mwaka huu alipoteza ujauzito Novemba.
I'm a pastor in that church.
Yeye ni mchungaji pale kanisani.
The reverend after bishop,
Kasisi baada ya mkubwa,
the wife gave birth in August
mke wake alizaa Agosti
and the child died.
na mtoto akafa
Wote tu sisi ni pastors kwa nini?
kwa kanisa.
Amen.
Amen.
Mtoto wa reverend ndiye alikufa kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Yeye naye alizaliwa kama ako sawa. Praise the Lord.
Amen.
Alizaliwa mpaka ametoka, amekufa vile tu ametoka hivi akakufa. The next person in line was me.
Mwingine kwenye nafasi hiyo alikuwa yeye.
September, October, 2 months down the line, it was me.
Miezi miwili baadaye alikuwa yeye.
Hata kama ni wewe uko kwa community utaongea aje juu hiyo kanisa? People left the church
Watu walitoka kanisani.
because they said hiyo kanisa pastors wana sacrifice nini watoto wao. Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
I am telling you trials that have no answer.
Nataka nikwambie kuna majaribu ambayo hayana majibu.
Painful. Bishop Akwa aliniambia sijui niweke kichwa yangu wapi. He told me, Pastor, I don't know where naweza weka kichwa yangu.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Things happened that nobody could explain.
Vitu vilifanyika ambavyo hakuna mtu ambaye angetoa majibu yake.
But in all these things,
Lakini katika vitu hivi vyote
I can tell you something consistent that I've seen.
naweza kuambia kitu ambacho nimekiona ambacho kinaendelea kuwa.
God has been lifting me through this pain.
Mungu amekuwa akiniinua katika uchungu huu.
God has been taking me from one rank to another,
Mungu amenitoa katika kiwango kimoja kwa kingine,
working greater things through my life.
akifanya vitu vikubwa kupitia maisha yangu.
There was a woman in the church.
Kulikuwa na mwanamke kanisani,
She had been barren for more than 18 years.
alikuwa hawezi kuzaa mwana kwa miaka 18.
And in my first pregnancy, the Lord led me to go and My hands on her stomach.
Na katika ujauzito wake wa kwanza, Mungu alifanya nikaenda kuweka mikono yangu kwenye tumbo lake.
Today that child is 5 years old.
Leo yule mwanamke alizaa mtoto miaka 5.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
I was losing by the eyes of men, but through my pain, God was working an exceeding greater glory within me
Nilipoteza kwa macho ya wanadamu, lakini katika uchungu wangu Mungu alikuwa anafanya kitu kikubwa, utukufu mkubwa zaidi ndani yangu kwa sababu ya kazi yake.
for his work. Hallelujah.
Haleluya.
But it did not seem good to me at that particular time.
Lakini haikukaa nzuri kwa
And I said, I can just forget being a pastor. I don't want to be a pastor.
nikasema naweza tupilia mbali kwa mchungaji, sitaki kwa mchungaji.
If this is what it means to carry God.
Kwa sababu kama hii ndio kumaanisha kubeba Mungu.
Because my life was very smooth.
Kwa sababu maisha yangu yalikuwa mazuri.
Mimi nilikuwa nazaa tu kama sungura. Hallelujah.
Haleluya.
No struggle.
Hakukuwa na kung'ang'ana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But through my pain,
Lakini kupitia uchungu wake, kupitia kuteseka kwake,
through my suffering, God has been dealing with my heart tremendously.
Mungu amekuwa akishughulika na moyo wake kwa kumaanisha sana.
Praise the Lord.
Haleluya.
There are people who blamed our bishop.
Kuna watu ambao walipatia kasisi wetu,
They blamed our father.
walisema yeye ndo mbaya, walisema mimi ndo mbaya, watu waliotoka
They blamed me. People who walked out. And now, Reverend, a child gets lost again in the church. I
tena.
want to see how the enemy is working.
Nataka uone vile shetani anavyofanya kazi.
Ile maneno ambayo inaenda huko nje ni kwamba sisi tunakula watoto kwa kanisa.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now this one got lost.
Sasa huyu amepotea,
But after 4 months, the Lord returned that baby.
lakini baada ya miezi 4 mtoto akarejea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
There are things you as a believer,
Kuna vitu kama wewe mwaminio,
there are places that have been reserved for glory.
kuna baraka ambazo zimewekwa kwa sababu ya utukufu.
There are places that have been reserved for honor.
Kuna nafasi ambazo zimewekwa kwa sababu ya heshima,
But many people abort those processes.
ambao watu wengi watapitia katika hiyo maneno.
Many people give up on the way and say, if this is salvation,
Watu wengi wanakata tamaa, wanakusema kama ni wokovu, Bwana sitaki.
Lord, I give up. Offering your life as a sacrifice.
Kujitolea maisha yako kama dhabihu.
You will go through the blade.
Utapitia upanga,
You will go through fire.
utapitia moto.
Hallelujah.
Haleluya.
So that your sacrifice, when you stand to worship the Lord,
Ili dhabihu zako wakati wa kumwabudu Mungu,
when you stand to give thanks to the Lord,
ukisimama kumpa Mungu shukrani, haleluya,
hallelujah, it will be without defect.
itakuwa haina madoadoa.
God is purifying your offerings.
Mungu anatakasa sadaka zako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us open the book of Hebrews chapter 5.
Tufungue kitabu cha Waebrania mlango wa 5.
Oh, I told you I'm not speaking to babies.
Sema sizungumzii watoto.
Hebrews chapter 5,
Waraka wa Waebrania 5
verse 7 says,
mstari wa 7 inasema,
during the days of Jesus' life on earth, he offered up prayers and petitions with loud cries and tears to the one who could save him from death.
Waebrania 5:7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akisikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Yes, verse 8 says, although he was a son,
Mstari wa 8 inasema, na ingawa ni mwana,
he learned obedience
alijifunza kutii
from what he suffered.
kwa mateso hayo yaliyompata,
And once he was made perfect,
na alipowekwa kamili
he became a source of eternal salvation
akawa sababu ya wokovu wa milele
for all who obey Jesus.
kwa watu wote waliomtii Yesu.
Jesus, the Son of the living God.
Yesu mwana wa Mungu.
The scripture is telling
Tuambia
that he learned obedience
ya kwamba alijifunza kutii
through the pain and suffering he was facing.
katika yale mateso na uchungu aliyokuwa anapitia.
He learned obedience
Alijifunza utiifu
through the pain and suffering
kupitia uchungu na mateso alikuwa anapitia.
he was going through. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
If you look at why he later would be
Ukiangalia hawa, pengine angekuwa mzuri zaidi
a source of eternal salvation
kama
to others.
sababu ya wokovu wa milele kwa wengine.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Obedience in suffering,
Utiifu katika mateso
so that you become a source of redemption to others who are going through the same thing.
ili uwe sababu ya kukombolewa kwa kitu ambacho ulikipitia.
It was not easy on Jesus.
Haikuwa rahisi kwa Yesu.
It was not easy on our Lord.
Haikuwa rahisi kwa Bwana wetu.
It was not easy on the Son of the living God.
Haikuwa rahisi kwa mwana wa Mungu.
Why do you want yours to be easy?
Kwa nini unataka yako iwe rahisi?
Mtumishi, we are balancing grace and truth.
Tunajaribu kuleta sawa ukweli wa neema na ukweli.
We are balancing grace and saying in the place of grace, there are truths the church must be taught so that they do not fall when they are going through trials.
Tunaweka sawa ukweli neema. Tunasema katika nafasi ya neema kuna ukweli lazima kanisa lijue, ili wasianguke wakati wanapitia mateso,
Because the word of God said, Jesus will in the end become a source of eternal salvation.
kwa sababu neno la Mungu linasema Yesu mwishowe alifanyika sababu ya wokovu wa milele kwa wote wanaoamini.
He had understanding so much that many of us do not have.
Alikuwa na kuelewa sana sawia na sisi ya wengine wetu hapa.
When you have asked the Lord to use you mightily,
Unapouliza Mungu akutumie,
you want God to give you some gifts.
unataka Mungu akupe vipawa fulani.
Amen.
If you are always sickly
Kama wewe ni mgonjwa mgonjwa tu
and you find that you are an intercessor,
na wewe unapata wewe ni mwombezi,
God has called you in the ministry of healing.
Mungu amekuita katika huduma ya uponyaji.
Hallelujah.
You don't know, I'm telling you.
Haujui, nakwambia,
Amen.
Don't run away from it.
usikimbie,
Don't run away from it. In the place of your suffering,
usikimbie pale mahali pako pa kuteseka.
that is where God is going to raise you to being a source of eternal salvation and redemption to the kingdom of God.
Na hapo ndio mahali ambapo Mungu atakuinua ili ukawe mtu wa milele katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Obedience in suffering.
Tii kwenye kuteseka, utiifu.
Obedience. Pastor, kuna watu wanaacha mwito wao kwa sababu ya kukosa pesa.
Mchungaji,
Pastor Timothy, if that was you, we will not be standing here today.
kama huyo angekuwa mchungaji wetu hatungekuwa hapa leo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Kama uko hapa, inua mikono yako juu. Because ilisemekana yote yanawezekana mbele zake Mungu. Lakini mbona you want to do things in your own way?
Kwa nini unataka kufanya vitu kwenye njia yako?
You see,
Unaona,
when you buy a mobile phone, it comes with manual on how to use it.
unapoinunua simu inakuja na manual jinsi ya kutumia.
It comes with what?
Inakuja na nini?
A manual.
Na kikaratasi cha maelezo.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Whenever you buy a television, any gadget, any equipment, it comes with what?
Ukinunua TV, chochote unachonunua, kila chochote unachonunua kinakuja na karatasi ya maelezo.
A manual. It comes with what?
Inakuja na nini?
A manual.
Na karatasi ya maelezo.
Now you are designed by God.
Sasa wewe umetengenezwa na Mungu,
You are a product.
wewe ni kifaa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
A product made by God.
Wewe ni chombo kimetengenezwa na Mungu,
And the manual for Reverend Timothy
na kile kikaratasi cha maelezo cha mchungaji
is not the same manual for you.
sio sawa na chako,
It is not the same manual for you.
sio sawa na chako, sio karatasi ya sawa na chako.
It is not the same manual for you. Each and every one of us has a manual.
Kila mmoja wetu ana karatasi lake la maelezo.
And in it there are baptism of suffering and death in it.
Kila mtu ana maelezo yake ya kuteseka kupitia kwake.
That each and every one of us must To the person who wrote your manual.
Kwa yule aliyeandika maelezo yako.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
And find out in my manual, was there a place that would suffer some disease to bring forth the glory?
Na upate katika maelezo yako kulikuwa na mahali ambapo nitateseka mgonjwa ili kuleta utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
I am now working,
Sasa nafanya kazi,
but I am working at 30%. I am not 100%.
lakini anafanya kazi katika 30%, sio 100%.
When a mobile phone is defaulty,
Wakati simu imeharibika, haleluya,
hallelujah, we take it back to the manufacturers.
tunawarejeshea waliotengeneza.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
To make the settings straight so that that gadget can be used again properly as it was supposed to be used.
Kuhakikisha wanatengeneza tena ili chombo kiweze kutumika tena inavyofaa, vile inavyofaa kutumika.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. A mobile phone is working perfectly when all the features are able to be used well.
Simu itafanya vizuri kama kila kitu kwenye hiyo simu inafanya kazi vizuri.
Hallelujah.
Haleluya.
I am coming back and asking you, do you understand the manual of your life?
Narudi na kukuuliza, unaelewa maagizo ambayo yako juu ya maisha yako?
Because everybody came with a blueprint.
Kwa sababu kila mtu wetu alikuja na maagizo yake.
Everybody came with a manual.
Kila mtu alikuja na maagizo yake.
Some of you, in your manual it was written,
Wengine wetu katika maagizo yako kumeandikwa, haleluya, ya kwamba utampoteza mwana.
hallelujah, that you will lose a child. It does not change who God is. It is written in your manual.
Haibadilishi, imeandikwa kwenye maagizo yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Was God a fool?
Mungu sio mjinga.
Was God a fool to raise prophetess Anna?
Mungu alikuwa mjinga kuinua nabii Ana?
She married for only 7 years, and the husband died.
Alioleka kwa miaka 7 tu, mumewe akafa,
And for the rest of 8 years, she remained a widow.
na kwa maisha yake yote miaka 80 alisalia kuwa.
Was it in the plan of God?
Je, ilikuwa katika mipango ya Mungu?
She would stay in the temple, praying day and night
Alikuwa anakaa hekaluni akiomba usiku na mchana
for the coming of the Lord Jesus.
kwa kuja kwa Yesu Kristo.
That was a mandate.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yake.
But she lost something.
Lakini alipoteza kitu.
She lost something.
Alipoteza kitu.
That the purposes and the desire of God to be birthed in her life.
Mipango ya Mungu na malengo ya Mungu yaweze kuzaliwa maishani mwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God wanted to bring something.
Mungu alikuwa anataka kuleta kitu.
He wanted to make something out of his life.
Mungu alikuwa anataka kutengeneza kitu kutoka kwake.
Today, each and every one of us has a manual.
Leo kila mmoja wetu ana maagizo yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hata ukinunua dawa kwa chemist, you are ready, unaambiwa use it this way and do not use it this way.
Unaambiwa tumia hivi na usitumie hivi.
And these are the signs that this drug is defective.
Na hizi ni ishara kukuonyesha kwamba hii dawa haifanyi kazi vizuri.
Praise the living God.
Haleluya.
And you are told to return to what?
Na unaambiwa urudishe wapi?
To the source.
Mahali ilitoka.
Return to where you bought it.
Rudisha uliponunua.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Some of us have encountered things which are painful.
Wengine wetu tumekumbana na vitu ambavyo ni vichungu.
I want to show you something.
Nataka nikuonyeshe kitu.
If there's anything for us to learn, we have to agree.
Kama kuna kitu kwetu kukijifunza, tunafaa kukubaliana
Beyond victory,
kwamba zaidi ya ushindi,
each and every one of us has an allocation
kila mmoja wetu ana kazi ya kufanya.
of the baptism of the cross.
Kila mmoja wetu ana kazi ya ubatizo msalaba.
Is it not the Jesus that said, anyone who wants to follow me must do what?
Sio Yesu aliyesema yeyote atakayetaka kunifuata afanye.
Do you understand your cross?
Unaelewa msalaba wako
Or have you abandoned your cross?
ama umewacha msalaba wako?
Do you understand your cross?
Unauelewa msalaba wako
Or have you run away from your cross?
ama umekimbia ukaacha msalaba wako?
Because there is no glory if you abandon your cross.
Kwa sababu hakuna utukufu ukiuacha msalaba wako.
Carry your shame.
Beba aibu yako, beba uchungu wako bila kukata tamaa,
Carry your pain without giving up. Because God has prepared victory for you.
kwa sababu Mungu amekuandalia ushindi kwa ajili yako.
And beyond you, you are supposed to be a source of his salvation and redemption
Na zaidi yako unatakiwa kuwa sababu ya wokovu
to everybody else who is going through the same thing.
kwa kila mmoja anayepitia kile ambacho umekipitia.
Or do you think it's a coincidence that you're the only one who's born again in your family?
Ama unadhania kwamba ni jambo la dharura tu wewe kuzaliwa upya katika familia yako?
Look at Hebrews.
Angalia Waebrania.
Can somebody open Hebrews
Mtu afungue Waebrania.
11?
Waebrania 10 na anadhania kwa mstari wa 19.
I think it's verse 39.
39, 39.
39. Hebrews.
Waebrania.
Hey. Hebrews 11.
Waebrania 11
39.
39.
The Bible says, these were all commended for their faith, yet none of them received what had been promised.
Hey. Amen.
Amen.
These were all commended for their faith.
Watu hao wote wakisha shuhudiwa kwa sababu ya imani yao.
Yet none of them received
Inasema hawakuipokea ahadi.
what was promised. Pastor Timothy, saa zingine umeombea mtu hapa anataka Bwana. Hallelujah.
Haleluya.
Na hajapata. It doesn't mean that God is a liar. What does that scripture say?
Maandiko yanasemaje?
Are you people sleeping or you're awake?
Watu mnalala mambo
Hiyo scripture inasema nini? Hawa wote walishuhudiwa vyema kwa sababu ya imani yao, lakini hakuna hata mgapi
moja.
waliofanya nini? Waliopokea yale yaliyoahidiwa. We have to speak the truth.
Lazima tuseme ukweli.
Sometimes you will not receive the promises that are in Christ.
Lazima wakati mwingine hautapokea yale maagano ambayo Mungu alikuwa katika Kristo.
Hallelujah. It is written.
Haleluya. Imeandikwa.
But that scripture is saying that they did not abandon their faith.
Lakini maandiko hayo yanasema hawakuiacha imani yao.
The difference between these servants of God
Tofauti ya hawa watumishi wa Mungu na wewe
and you is that you've chosen to go the other way.
ni kwamba wewe umeamua kwenda katika njia nyingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Hawakupokea walioahidiwa. Today we have children in the church.
Leo tuna watoto kanisani.
Amen.
Amen.
Umeenda pastor kuombea promotion, promotion ilikuja mkafanya mtihani wewe ukakosa. Unasema ule pastor ni fake. Wewe ndio fake. You are the fake one.
Wewe ndio gushi.
Hallelujah.
Haleluya.
You are the what?
Wewe ndio nini?
Wewe ni mtu fake kabisa, sijaiona. Why? Because you do not understand
Kwa nini hukuelewa?
the various dimensions of faith.
Katika vitengo kadhaa vya imani.
How do you know that what you're going through has been allowed by God?
Unajuaje ya kwamba unachokipitia ya kwamba kimeruhusiwa na Mungu?
How do you know?
Unajuaje?
How do you know?
Unajuaje?
How do you know that this pain I am going through, this suffering, Pastor Timothy, we are going through as a church, has been allowed by God?
Unajuaje uchungu huu naopitia? Haya mateso mchungaji napitia imeruhusiwa na Mungu.
It is in the will of God.
Iko katika matendo ya kwanza.
Number one, if you do not find any reason why you are suffering,
Usipopata sababu kwa nini unateseka.
amen.
Amen.
If you cannot justify why you, me, I could not just, I'm telling you, I did everything I thought a man could do.
Alifanya kila kitu ambacho nafikiria mtu anaweza kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you've done everything that you think you should have done, there is no reason why you are in that space.
Kama unaweza fanya kila kitu, kama unaweza fanya kila kitu ambacho unadhani unafaa kufanya,
Huwezi sema niko hapa kwa sababu nilifanya makosa hii. You cannot explain why kazi yako imeisha, hauelewi, na wengine wamekuwa retained.
hauwezi kutoa sababu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. You don't know why your mother-in-law hakupendi tu.
Haleluya.
No reason.
Hakuna sababu.
No reason.
Hakuna sababu.
Amina.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
There is a greater glory awaiting you.
Kuna utukufu mkuu unaokungojea,
But you have to have the right understanding.
lakini lazima uelewe inavyofaa.
Faith is not just everything I get.
Imani sio kila kitu ambacho nakipokea.
There are days you will not get.
Kuna siku hautapata.
We have to teach this truth to the church so that we stop having children in the church.
Tunafaa kufundisha ukweli huu kanisani, tusiwe na watoto kanisani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you have no justification of what is happening to you.
Wakati hauna maelezo kamili ya kinachofanyika katika maisha.
Wewe ukiangalia maisha ya Ayub, Job, praise the living God.
Bwana asifiwe.
Alifanya makosa gani? Na Joseph, what mistake did Joseph do so that his brothers hated him? Is it enough for you to just tell people that I dream I have a car? Is it enough for somebody to hate you?
Kuambia tu mtu kwamba nilikuwa na ndoto ya gari ni
Your brother, your blood brother, umwambie tu nimeota mimi ni president.
hicho kitu cha ndugu yako,
Does it make sense for people to sell you as a slave because of that?
hiyo sio sababu ya kuuzwa kama mtumwa.
When you've done everything, there is no justification why you're going through pain.
Wakati umepata, hakuna sababu kwa nini unateseka,
But he was sold as a slave.
lakini uliuzwa kama mtumwa.
Hallelujah.
Haleluya.
When you cannot find a reason why you are going through that pain, no,
Wakati huwezi kupata sababu kwa nini unapitia uchungu ambao unapitia, wewe uko katika malengo ya Mungu.
you are in the will of God. Number two, if you're suffering for telling the truth or doing the right thing,
Cha pili, kama unateseka kwa sababu ya kuzungumza ukweli ama kufanya kitu kinachofaa,
if you're suffering for doing the right thing,
kama unateseka kwa kufanya kinachofaa,
somebody might say, why should I suffer yet Christ died?
mtu anaweza kusema kwa nini niteseke na Kristo alikufa?
I'm in the realm of babies.
Wewe uko katika watoto.
Why should I suffer?
Kwa nini niteseke?
And why did people like Paul killed if Christ had died?
Na kwa nini watu kama Paulo waliuawa kama Kristo alikufa?
Tuanze na hapo kama tujakuja kwa situation yako. Why did Paul suffer and eventually was killed?
Kwa nini Paulo aliteseka na akauawa mwishowe?
Na si Jesus had already died, si ndio?
Yes.
Did it stop him from suffering?
Ilimsimamisha asiteseke.
But Jesus has already died and rose.
Lakini Yesu alikuwa amekufa na kufufuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's open the book of 1 Peter chapter 4 verse 12.
Fungue Petero wa kwanza 5:12.
Why should I suffer when Christ died for me?
Kwa nini niteseke wakati Kristo ameteseka kwa ajili yangu?
12 say, dear friends, do not be surprised at the painful trial you are suffering, as though something strange were happening to you. But rejoice that you participate in the suffering of Christ. My goodness. Rejoice.
Furahini.
Don't say because I am facing persecution and rejection and sickness and poverty, I have been rejected. No.
Msiseme kwa sababu napitia haya nayopitia nimekataliwa. La.
There is something called the suffering of Christ.
Kuna kitu kinaitwa mateso ya Kristo.
Wengine wamewekewa 10% kwa manual yao. Some wamewekewa 10% of the suffering of Christ. You have it. Just know your allocation. Everybody has what? A percentage of the suffering of Christ.
Kila mtu ana nini? Asilimia ya nini? Ya mateso ya Kristo.
Na niliwaambia kila mtu template yake, wenye manual yake wenye anaoperate ni tofauti.
Kila mtu maagizo yake ni tofauti.
We gundua yako ni gani? Wewe ni Samsung ama wewe ni Nokia ama wewe ni Lenovo, hizo vitu zote wewe uko wapi? Ama wewe ni iPhone. Do you understand your manual
Je, unaelewa maagizo yako ambayo yalikuja
that came by the God's design?
kwa kutengenezwa na Mungu?
Because in it there is an allocation of called Christ's suffering.
Kwa sababu kuna kazi inayofuatanisha na matendo ya Kristo ndani yako.
But let's see what is the intention.
Lakini wacha tuone inalenga wapi.
Why?
Kwa nini?
The same First Peter.
Petero wa kwanza
Let's read from verse 6.
Tusome kuanzia mstari wa 6 mlango wa kwanza.
Chapter 1. 1 Peter chapter 1 verse 6.
Waraka wa Petro wa kwanza 1:6.
1 Peter 1 verse 6 says, in this
Sema katika hii
you greatly rejoice, though now for a little while you may have had to suffer grief in all kinds of trials.
mnafurahi sana, ijapokuwa kwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu kwa namna mbalimbali.
These have come so that your faith,
Vitu vimefanyika, vimekuja ili imani yenu
of greater worth than gold,
ya thamani kuu kuliko dhahabu,
which perishes even though refined by fire,
ijapokuwa hiyo kujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa,
your faith may be proved genuine, and that it may result in praise, glory, and honor to God.
kuonekana kuwa mwenye sifa na utukufu na heshima katika Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That it may do what?
Ili nini?
You may be proved right in your faith.
Ili muweze kuwa mna hakikisho katika imani.
Hallelujah.
Amen.
That you may be proved
Ili mkaweze kufunuliwa ipasavyo katika imani.
right in your faith. I said we are living in the end times.
Nilisema tunaishi katika siku za mwisho.
How many of you are born again? By show of hands.
Wengine wangapi wenu wameokoka kwa kuinyonyesha mikono?
Wangapi wame? Mbona unaogopa kuinua? How many of you are born again?
Wangapi wenu wameokoka kwa kuinua mikono?
Hallelujah.
Haleluya.
If Al-Shabaab comes in the church right now,
Kama Alshababu akija hapa sasa,
na waseme, if you deny Jesus, you live.
kama ukimkana Yesu unaishi.
Hallelujah.
Amen.
And if you accept him, you die.
Na ukimkubali unakufa.
May I see how many people will say, I accept to die.
Wangapi wanakubali na kubali kufa?
Wazee tu. Wazee tu. Wanasema sahi, kufa kama umeokoka unasema Yesu ni Bwana, we slice your head. Na kama umemkana, walk freely, go back to your home. Somebody will say, Jesus is merciful.
Anasema Mungu Yesu wa rehema.
And I know he'll forgive me my sins. I have to go back to my children.
Najua atanisamehe.
I know that my Savior is what? Is?
Najua Mwokozi wangu ni mwenye neema.
Mungu anaelewa. He's a God of grace.
Ni Mungu wa rehema na neema.
Amen. I will repent later.
Nitatubu baadaye.
Amen.
Amen.
I know my Savior.
Najua anayeniokoa.
He is very merciful.
Yeye ni mtu mwenye huruma nyingi.
Hata yeye anajua lazima kwa sasa leo ni mudinai. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The trials of your faith.
Majaribu ya imani yako.
God wants you
Mungu anakutaka
to walk in obedience even in your suffering.
utembee katika utiifu hata katika kuteseka kwako.
Suffer,
Teseka,
have that pain,
kuwa na huo uchungu,
because you know there is a greater glory awaiting you.
kwa sababu unajua kuna utukufu mkubwa unakusubiri.
Pastor, do you know why people do not want to suffer?
Mchungaji, unajua kwa nini watu hawataki kuteseka?
Because they think they're going to live in this earth forever.
Kwa sababu wanadhani watateseka milele.
Wataishi milele. You think you're going to live forever.
Nadhani utaishi milele.
But if you have an understanding that we are strangers and we are only here for a short while,
Lakini ukielewa kwamba sisi ni wapita njia tu hapa kwa muda mfupi.
when you die, there is eternal judgment and eternal glory beside.
Unapokufa kuna kuhukumiwa kwa milele na kuna maisha ya milele kule.
Inasema eternal.
Nasema milele.
Haijasema 1 million years. Please get it right.
Ipate vizuri.
Haijasema unaenda kuchomeka watu. Tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa unaenda kuchomeka hii mkono moja 1000 years, then ingine 1000. No, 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 no. It is eternal.
La. Ni la milele.
Which means you will not die.
Na maisha hautakufa.
Nobody really dies.
Hakuna mtu anayekufa.
My goodness. Nobody dies.
Hakuna mtu anayekufa.
You live eternally.
Unaishi milele.
But that living eternally
Lakini kuishiko kwa milele
is dependent on the decision you make today.
inategemea na yale mambo unayofanya leo.
Please do not be fooled
Tafadhali usidanganyike ya kwamba kama umeokoka uko salama.
that if you're born again, you're safe. Hallelujah.
Haleluya.
Because the scripture says that those who are standing, be careful how you stand.
Kwa sababu maandiko yanasema kwa wale wanaosimama watazame sana wanavyosimama.
Be careful how you stand.
Kuwa na umakinifu unavyosimama,
Because you can be a candidate for hell.
kwa sababu unaweza kuanguka kwenda jehanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Even in that salvation, you can lose your salvation.
Hata katika wokovu unaweza kupoteza wokovu.
Unajua hata kama nataka kufanya kitu mbaya, I always ask myself, yani the word of God says it is eternal condemnation, condemnation, eternal gnashing of teeth, eternal weeping, eternal pain in your body, your soul suffering eternally.
Sema kuteseka kwa milele, uchungu wa milele kwenye mwili wako, nafsi yako ikiteseka milele, sio miaka milioni 10.
It is not 10 million years. Please, get it right and live right.
Ipate vizuri na uishi vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Your faith must be tried.
Imani yako lazima itajaribiwa.
Your faith must be tested.
Imani yako lazima itapita kwenye majaribio.
1 Corinthians chapter 4.
Korintho wa kwanza mlango wa 4.
Sorry. 2 Corinthians chapter 4.
Wakorintho wa pili mlango wa 4.
2 Corinthians chapter 4 verse 16 says,
Wakorintho wa pili mlango wa 4:16 inasema,
therefore we do not lose heart.
kwa hiyo hatulegei,
Though outwardly we are pale, we are past, we are wasting.
bali japokuwa kwa utu wetu wa nje unachakaa,
Yet inwardly we are being renewed day by day.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku baada ya siku.
For our light and momentary troubles
Maana dhiki yetu nyepesi,
are achieving for us an eternal glory.
kwa maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanya utukufu wa milele uliozidi kwa wingi.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo kitu unasema umekuwa na shida for 5 years. The Bible has termed it as what? A light and a temporary what? Affliction.
Biblia, hicho kitu ambacho unaona umeteseka kwa miaka 5, Biblia inasema ni kitu kidogo ambacho kitakaa kwa muda mfupi.
Mungu anasema ni light, Pastor Timothy.
Biblia inasema ni nyepesi
Alafu niko wa muda
kwa muda mchache.
Meanwhile unasema nimekosa kazi miaka 5.
Wewe unasema nimekosa kazi miaka 5.
Neno la Mungu inasema nini?
Ni nyepesi na muda mchache.
Please. Please. Light and momentary.
Ni nyepesi na cha muda mchache.
They are producing a far. You know, God is not a fool, I'm telling you.
Unajua Mungu sio mpumbavu, nakwambia.
Saa zingine akikupatia hiyo kazi, unaenda kukutana na mpango wa kando. Utaasi vitu za Mungu na neno la Mungu. God is taking you deeper, and these 5 years, stay and seek the Lord and build your spiritual muscles so that when He launches you to those greater places you want, you will be strong.
Hii miaka 5 ingia ndani, ili unavyokwenda kule nje, wakati utakapopata hiyo kazi utakuwa mwenye nguvu.
You're not ready for that thing you're praying for.
Hauko tayari kwa kile unachokiombea.
You're not ready.
Hauko tayari.
Amen. Mwingine unataka gari na Mungu anaona gari anakupatia 1 year. By the end of that 1 year wewe umekufa na familia yako yote kwa accident. You don't see, you don't know.
Hauoni na haujui.
Understand.
Elewa.
Be patient in your suffering.
Kuwa mtu wa kuvumilia katika kuteseka kwako.
Be patient in your suffering because God is working an eternal glory through your life.
Kuwa mtu wa kuvumilia kwa sababu Mungu anafanya kazi ya utukufu kwenye maisha
For you and for the people God has partnered you with.
kwako na kwa watu ambao Mungu amekuunganisha nao.
I always tell my church, we come in bunches.
Huwa naambia kanisa letu kwa wanakuja kwa vikundi.
There is a reason why wewe you are not appearing ile time ya Kilelija. Amen.
Amen.
There is a reason why you are found in Khumusalaba and not in Muhoroni.
Kuna sababu kwa nini uko Khumusalaba na hauko Muhoroni.
There is a reason why you are in Kenya and you're not in Nigeria.
Kuna sababu kwa nini uko Kenya na hauko Nigeria.
Because the people God had designed to be in your life are in Kenya.
Kwa sababu watu Mungu alikuwa ameandaa wakuwe katikati yako au kwa upande wako wako Kenya.
And you are supposed to rise
Na unafaa kuinuka kama mkombozi kwa wale watu.
as a savior to those people. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Many of us abandon our calling.
Wengi wetu tunaziacha zile mito yetu.
We abandon the voice of God.
Tunaiacha sauti ya Mungu.
We abandon the path God has set us on
Tunaacha ile njia ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yetu.
because of the trials, because of the sufferings, because of the rejection, because of the long suffering.
Kwa sababu ya majaribio, kwa sababu ya kuteseka, kwa sababu ya kukataliwa, kwa sababu ya kuteseka kwa muda mrefu.
I have suffered for the gospel.
Nimeteseka kwa sababu ya Injili.
Me, as an individual,
Yeye kama alivyo ameteseka,
I have suffered. I have been persecuted. I have been rejected.
amekataliwa,
But here I am standing because I know the one who called me.
lakini yuko hapa amesimama kwa sababu anajua aliyemuita.
I would have chosen to say no.
Angeamua kusema la,
But I know one day all of us will give account to the judge who judges the dead and the living.
lakini anajua siku moja atasimama kwa hukumu kwa yule atakayetoa uhakimu juu ya kila mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Malachi chapter 3 verse 1.
Malaki 3:1.
Malachi chapter 3 verse 1 says, See, I will send my messenger who will prepare the way before me.
Malaki 3:1 inasema, angalieni nitamtuma mjumbe atakayetengeneza njia mbele yangu.
Then suddenly the Lord you are seeking will come to his temple.
Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lenu.
The messenger of the covenant whom you desire will come, says the Lord Almighty.
Yule mjumbe wa agano mnayemtafuta atakuja, asema Bwana wa majeshi.
But who can endure the day of his coming?
Lakini nani atakayestahimili siku yake ya kuja?
Who can stand when he appears?
Nani atakayesimama atakapoonekana?
For he will be like a refiner's fire or a launderer's soap.
Maana atakuwa kama mfano wa moto unayesafisha fedha.
He will sit as a refiner
Atakaa kama moto,
and a purifier of silver.
moto unaosafisha fedha.
He will purify the Levites and refine them like gold and silver.
Atasafisha Walawi na atasafisha dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu.
Then the Lord will have men who will bring offerings in righteousness.
Nao Bwana atakuwa na watu watakaomtolea dhabihu kwa haki.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord is looking for men who will offer offerings because of the refining that has taken place in your life.
Bwana anaangalia watu watakaotoa sadaka kwa sababu ya moto ambao umefanyika juu yao katika maisha yako.
Refinings that have been refined by fire.
Kusafishwa ambako kunataka kusafishwa kwa moto,
Refining that has taken place by fire.
kusafishwa ambako kumefanyika na moto,
Refining that has taken place through trials.
kusafishwa ambako kunafanyika kwa sababu ya mapitio, kusafishwa ambako kumefanyika kupitia kwa mateso, inapatia inatenda uchungu katika moyo, ili ukaweze kuzaa,
Refining that has taken place through suffering. It entails pain in your heart so that you may bring forth an acceptable offering before the Lord.
ili ukaweze kuleta vitu vinavyofaa mbele za Mungu,
That your life will be pleasing before the Lord.
ili maisha yako yampendeze Bwana,
That your life will bring an acceptable and a righteous offering
ili maisha yako yawe yanampendeza na sadaka inayofaa mbele za Mungu wa Bwana majeshi.
before the Lord Almighty. Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Zechariah 13:8-9.
Zakaria 13.
Heradabosayadikos. Heradamayantalabakos. Zechariah 13.
Zekaria 13
In the whole land, verse 8, declares the Lord, two-thirds will be struck down and perish.
mstari wa 8. Inatangaza Bwana kwamba nchi yote
and test them like gold.
Isafishavyo kama dhahabu.
They will call on my name, and I will answer them.
Watalitia jina langu, nami nitawasikia,
I will say they are my people, and I will say the Lord is our God.
nami nitasema ni watu wangu, na watasema Bwana ndiye Mungu wangu.
The secret there of bringing forth the glory and the power of God is being taken through the fire of trials and temptation.
Usiri pale ya kutolea utukufu na nguvu za Mungu inatengenezwa katika moto ya kupimwa na kupitia.
It will look like you are delaying.
Ukionekana kana kwamba umecheleweshwa, itaonekana kama kwamba umefinyiliwa,
It will look like you are limited. It will look like you are following a wrong path.
itaonekana ni kana kwamba unafuata njia isiyofaa.
Oh, what am I saying?
Nasema kitu gani?
Sometimes when you follow the path of faith,
Wakati mwingine unapofuata njia ya imani itaonekana kama unapoteza.
it will look like you are losing. People will say that you are not in the right direction.
Watu watasema haupo katika njia inayofaa.
Even you, you will say, no, this is not the path that I should take.
Hata wewe utasema hii sio njia ambayo nafaa kuifuatia, kwa sababu ya kule kukata, kwa sababu ya ile mambo ya vita viko pale, kwa sababu ya uchungu ambao umekuwa ukipitia.
Because of the limitation, because of the persecution, because of the pain that you have been subjected to. But the Lord is saying that the refiner's fire, you will be refined like gold.
Lakini Bwana anasema ya kwamba kwa moto wa kusafisha utasafishwa kama dhahabu.
Some of you will go through painful things.
Wengine watu watapitia vitu vichungu, wengine tayari wako pale, wako wanapitia katika nafasi ile, wanapitia katika darasa la utukufu, wanapitia katika darasa la utukufu.
Some are already in that class. The class of glory. The class of glory. The class of glory will require that your life will be taken through a refinery.
Linataka ya kwamba maisha yako yatapitia katika moto, maisha yako yatapitishwa katika moto, maisha yako yatapitia moto, hata maji
Your life will be taken through a grinder. Your life, you will pass through the fire. Even the waters will rage towards you.
itakuja juu yako.
But the Lord is saying, at the end of it all, you will call on him.
Lakini Bwana anasema mwishowe utaituka, utaitia,
You will call on him. Oh, because your sacrifice will be pure.
kwa sababu sadaka zako zitafanyika,
Your sacrifice will be made holy.
na sadaka zako zitafanyika safi.
You will be calling from a purified heart.
Utakuwa unaitana kutokana na moyo ambao ulikuwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Because the Lord has taken you through the school of purification, of painful trial, of painful circumstances, rejected by your own husband, rejected by your own people, rejected by the church, rejected by your children, rejected by your brothers, rejected by your teachers, rejected by your colleagues.
Kwa sababu Bwana amekuchukua na amekupitishia katika utakatifu wa mambo ya machungu, wa vitu vichungu. Umekataliwa na mume wako mwenyewe, kataliwa na watu wako mwenyewe, kataliwa na kanisa, kataliwa na watoto wako, kataliwa na ndugu zako, kataliwa na walimu wako, kataliwa na watu unaofanya nao kazi.
Oh, you will carry pain.
Utapitia katika uchungu, utapitia uchungu, utabeba uchungu na utapata yeyote, lakini Bwana atakuwa anafanya vitu ndani yako.
You will carry pain. You will carry pain. And you will not be able to tell anyone. But the Lord will be drawing you in His country. The Lord will be drawing you inside.
Bwana atakuwa anafanya kitu ndani yako.
He will be drawing you inside.
Bwana atakuwa anafanya kitu ndani yako.
He's saying, even though you are being crushed, He will not allow for you to be destroyed.
Atasema hata kama unapitia uchungu, hata ruhusu wewe uweze kuharibiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Even though you are being persecuted, the Lord will not allow for you to be overtaken.
Hata kama unateswa, Bwana hata ruhusu wewe uweze kushindwa.
Why?
Kwa nini?
Because He has given you a portion of His glory.
Kwa sababu amekupa nafasi ya utukufu wake, amekupa sehemu ya utukufu wake ili ukainuke, ukawe mkombozi, ukawe mkombozi, ukawe mkombozi, ukawe mkombozi.
He has given you a portion of His baptism that you may be a riser, savior, a savior, a savior, a savior may rise from your clan, from your tribe, from your land, from your church, from your marriage, from your household.
Sema utainuka mkombozi kutoka katika jamii yako, kutoka katika jamii yako, kutoka katika nchi yako, kutoka katika kanisa lako, kutoka katika jamii yako, kutoka katika nyumba yako.
That there's somebody will rise up, irrespective of the dungeon of darkness where you are, just like Daniel, just like Daniel, God is raising a people who are not afraid of trials, of persecution, of rejection, of suffering.
Ya kama kuna mtu atainuka angekusimama ya vile vitendo vya giza mahali ambapo hapo, kama Danieli, kama tu Danieli, Bwana anainua watu ambao hawataogopa vile vitu vya mateso, ya kukataliwa, ya kuteseka, kwa utukufu wake anainua watu ambao wana utukufu, kanisa la utukufu, kanisa la utukufu, kanisa la nguvu, watu mtakatifu, watu watakatifu kwa Bwana,
For His glory is bringing forth a glorious church, a glorious church, a victorious church, a powerful church, a people holy, a people holy unto the Lord, a people Not give up.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Usikate tamaa.
Do not give up.
Usikate tamaa.
When the fire has been set upon your path, do not give up.
Wakati moto umewekwa juu ya njia yako, usikate tamaa.
Do not abandon the greater glory, the cup of suffering.
Usiache utukufu mkuu, ule kikombe cha mateso.
Do not abandon the cup of suffering, the baptism of death, in the name of Jesus.
Usiache kikombe cha mateso, ule ubatizo wa kifo kwa jina la Yesu.
Some of you will experience a season of unanswered prayers,
Wengine wenu mtapitia wakati ambao maombi hayatajibiwa,
a season of silence.
wakati wa kunyamaza.
Maybe you are in that season.
Pengine uko pale tayari,
A season of closed heavens,
majira ambapo mbingu zimefunga, majira ambapo kuna utulivu.
a season of silence. Do not abandon your place.
Usiache mahali pako,
Do not abandon your position.
usiache nafasi yako,
Do not run away from your assignment.
usikimbie kazi yako,
Even though you are going through a hard time,
hata kama unapitia mambo magumu.
you are in the class of God.
Uko katika msalaba wa Mungu, umewekwa kwa sababu ya utukufu mkubwa.
You have been preserved for a greater glory. Only them who fight to the end will be partakers of this glorious inheritance that is in Christ Jesus.
Kwa wale ambao wanapigana mpaka mwisho, watakuwa kwa utukufu huu wa kurithi katika Kristo Yesu.
The word of God is saying that since the time of John the Baptist, the kingdom of heaven has suffered violent attack, and only the strong have taken part of it.
Neno la Bwana linasema kwa siku mpaka siku ya Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu ukiteseka kwa nguvu, na wale wenye nguvu tu wanauteka.
People who do not give up.
Amen.
I'm talking to you this day.
Na kuzungumzia wewe,
You who has been waiting on God
umekuwa ukingojea katika Bwana ili Mungu aweze kukutoa katika hali uliyo.
to vindicate you. The Lord is saying, your season is coming.
Mungu anasema majira yako yanakuja
If only you do not leave
kama hautaondoka tu
your place of divine assignment.
mahali pako pa kazi ya kiroho.
Do not be in a hurry to run away from your place of divine allocation until the glory of Christ has been revealed in your life.
Usiwe na haraka ya kukimbia kutoka katika mahali pako pa kuitwa na Mungu mpaka utukufu wa Kristo uweze kudhihirishwa katika maisha yako.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Some of this pain may manifest as health issues.
Uchungu mwingine huu unaweza kutokana kama shida za kiafya.
Some might manifest as lack of money.
Wengine inaweza kudhihirika kama kukosa pesa.
Some may manifest as loss of a loved one.
Wengine inaweza kudhihirika kama kupoteza tunaowapenda.
Some might manifest as delayed answers.
Ingine inaweza kudhihirika kama majibu yaliyocheleweshwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Some might manifest as a place of scarcity.
Ingine inaweza kudhihirika kama mahali pa kutokuwa na kile unachotaka, unakosa sana.
You are in constant lack. Some might manifest as rejection.
Ingine inaweza kudhihirika kama kukataliwa.
Some might manifest
Ingine inaweza Ingegawanyika, bahari ya Shamu.
Nobody knew that the Red Sea could part.
Hamna mtu aliyejua kwamba bahari ya Shamu ingegawanyika.
Hallelujah.
Haleluya!
Nobody knew that the dead could be raised from the dead.
Hamna aliyejua ya kwamba waliokufa wangefufuka.
Nobody knew that the blind could see.
Hamna aliyejua ya kwamba wale waliokuwa vipofu wangeona.
Nobody knew that the name of your people
Hamna aliyejua ya kwamba jina la Mungu wako
who are known as witchcraft and idolaters
ambao wanajulikana kama waabudu sanamu ingebadilika, ingeshikwa.
could be changed. Nobody knew.
Hakuna mtu alijua.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. That a day a person who was 38 years, crippled for 38 years, who received healing, he stayed close to his deliverance.
Kwamba kuna siku mtu ambaye alikuwa na miaka 38, aliyekuwa na miaka 38 angepokea uponyaji. Alikaa karibu na ukombozi wake.
What am I saying?
Nasemaje?
Nobody knows that there is a global politician in you.
Hakuna anayejua ya kwamba kuna utukufu, kuna mtu wa, hakuna anayejua ya kwamba kuna rais ndani yako.
Nobody knows that there is a president in you. Nobody knows that there are healing ministers in you.
Hakuna anayejua ya kwamba kuna watu wa kuponya ndani yako.
Nobody knows that there is a great prophet, a global prophet in you.
Hakuna anayejua ya kwamba kuna nabii mkubwa, kuna nabii mkubwa ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya!
Do not give up.
Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa.
Do not give up. Do not give up. Some of you parents, some of you parents, you are giving up on your children.
Wengine wetu wazazi, wengine wenu wazazi, unakata tamaa kwa watoto wenu, unakata tamaa kwa watoto wenu, na pengine katikati yao kuna rais, katikati yao, katikati yao kuna mtu mkubwa wakili, katikati yao kuna wale kuna wainjilisti katikati yao, kati yao kuna watu wakubwa wa kitangaza.
You are giving up on your children. Yet among them, there is a president. Among them, among them, there are great lawyers. Among them, there are global evangelists. Among them, there are global ministers. Do not give up. As a parent, yours is to pray.
Usikate tamaa. Kama mzazi yako ni kuomba, omba, omba.
Pray. Pray. In that pain, call on the name of the Father.
Katika hiyo kuomba, itia jina la Bwana, itia jina la Bwana, itia jina la Baba, ita jina la Baba, kwa Baba, kama moto, kama moto ambao uko juu yako utafanya kitu kwa sababu ya utukufu wa Bwana,
Call on the name of the Father. Call on the name of the Father. Call on the name of the Father. That the fire, that the fire, that the fire that is upon that child will be done for God's glory. Will be done for God's glory.
kwa utukufu wa Bwana.
Yeah. Some of you are pastors.
Wengine wenu wachungaji,
You don't even know what is happening to you.
haujui hata nini kinakufanyikia.
Some of you have the calling of pastors.
Wengine wenu mna mwito wa wachungaji, lakini ukifikiria kilicho mbele yako unakata tamaa.
But when you think about what is before you, you are discouraged. Some of you are business men.
Wengine wenu wanafanya biashara.
The Lord says He's the one who teaches us how to make wealth
Biblia inasema ni Mungu anayetufundisha kutengeneza utajiri
by giving you ideas.
kwa kukupa mawazo.
You have been praying for a business idea.
Umekuwa ukiomba kwa sababu ya biashara ya mawazo.
May I see by a show of hand?
Nione kwa mkono.
Some of you have been praying for business ideas
Umekuwa ukiomba kwa wazo la biashara, mahali pa kuwekea hela, lakini umekata tamaa, umekata tamaa, umekata tamaa.
or the places of investment, but you've given up. You've given up. You've given up. Yet God is about to give you
Na Mungu ako karibu kukupa
innovations that will bring solution
mawazo ambayo ni ya kibunifu yatabadilisha, ambayo yatafikia mataifa.
to the world. Do not abandon your place of intercession.
Usiache mahali pako pa maombi, usiache mahali pako pa kutafuta Bwana.
Do not abandon your place of seeking the Lord. Some of us, we have brothers, we have husbands that are lost in alcohol.
Wengine wetu tuna ndugu, tuna bwana mabwana ambao wamepotelea kwenye pombe.
Oh my God. There are people who their kids got lost.
Kuna watu ambao funguo zao zilipotea,
Their kids, their relatives, their children, their brothers got lost.
watu wa familia yao walipotea,
And you have been praying.
na umekuwa ukiomba.
This has become a source of pain to your life.
Hii imekuwa ni kitu kinaumiza moyo wako,
Because you don't know if this brother or sister of yours is alive.
kwa sababu haujui kama huyu ndugu yako ni mzima.
The Lord is saying, do not give up.
Biblia inasema usikate tamaa, usikate tamaa.
Do not give up. Some of us, we have bitter relationships
Wengine wetu tuna mahusiano ya kiuchungu Na wale ambao ni wakwe zetu.
with our in-laws. Bitter, bitter, bitter.
Ya uchungu, mahusiano ya uchungu inakuuma moyoni na unajiuliza,
It pains you in the heart. And you're asking yourself, when will this pain of this pattern of pain end?
uchungu huu utaisha lini?
The Lord is saying, do not give up.
Bwana anasema usikate tamaa.
He's working a far exceeding glory.
Anafanya kitu zaidi,
He will vindicate you.
atakukomboa, atakukomboa, atakukomboa katika hiyo shida, katika hiyo uchungu.
He will vindicate you. He will vindicate you. In that pain, God is raising a deliverer.
Mungu anainua ukombozi.
God is raising deliverers.
Mungu anainua ukombozi.
God is raising deliverers in our homes, upon our children, in our callings, in our marriages, in the societies where we are, in the blessed sectors where we represent God.
Mungu anainua ukombozi katika manyumba zetu, katika watoto wetu, katika mito yetu, mahali kwenye ndoa zetu, katika jamii, mahali tulipo, mahali ambapo tupo tunamwashiria Mungu.
God is raising people who will bring forth solution, who will bring solution, who will bring answers to the world that is dying.
Mungu anainua watu watakaoleta majawabu, watakaoleta jawabu, watakaoleta jibu kwa kile ambacho kwa yule anayekufa, kwa ile tumaini la watu Mungu ameweka ndani yako.
The hope of men God has put in you. The hope of men, that is Christ in you.
Tumaini la watu imewekwa ndani yako, tumaini la utukufu.
The hope of glory. You are the hope.
Wewe ni tumaini, huwezi kujiruhusu kuacha kumtafuta Mungu kwa sababu ya uchungu ambao unapitia.
You cannot afford to abandon seeking God because of the pain that you are going through. I am talking to people
Nazungumzia watu
who are suffering from ailments.
ambao wanateseka kutokana na magonjwa.
And I want to tell you,
Nataka nikwambie,
there are people God used greatly.
kuna watu Mungu alitumia kwa nguvu zaidi.
Some of them lost all their children.
Wengine wao walipoteza watoto wao wote.
Some of them never got married.
Wengine wao hawakuoa na kuoleka.
But they paid a price.
Lakini kulikuwa kulipwe gharama.
Yes, Jesus paid it all.
Ndio Yesu alilipa yote,
But everybody has a price.
lakini kila mmoja ana gharama.
There is a price in alignment to your calling.
Kuna gharama inayoambatana na wito wako.
He says, come out from among the multitude.
Inasema, toka katikati yao,
Come out from the crowd.
toka kwenye makundi.
Do not compare your manual with the manual of somebody else.
Usijilinganishe maagizo yako na maagizo ya mtu mwingine.
Your manual is not the same with mine.
Maagizo yako sio sawa na ya kwangu.
Each and every one of us has their own story.
Kila mmoja ana historia yake.
But it is for the glory of God and for the salvation of his people.
Ni kwa utukufu wa Mungu na kwa ukombozi wa watu wake.
Can we rise up on our feet?
Tusimame kwa miguu yetu.